Maxi Mpia Nzengeli alinipa ahadi mechi ambayo hatukucheza hapa nyuma, alisema anataka avunje rekodi ya King Kibadeni Mputa kupata hat-trick kwenye dabi. Kwa hiyo mechi ilivyokosekana, ule moto ambao ameuhamishia hapa ni kidogo, lakini dhamira yake ambayo aliiweka na aliniambia, hata natoka hapo tumekutana naye akaniambia baada ya kupata goli mbili ikabidi ni shushe kidogo tempo, lakini dhamira yake ilikuwa ni kufunga goli 4 ni moja ya cheza ambayo mechi haikuchezwa. Kwa hiyo amehamishia nusu ya ubora wake kwenye mechi leo. Na Max always amekuwa akideliver katika nyakati muhimu. Hapa tunakwenda mwisho wa msimu hapa kama na yake ndio moment ambazo wachezaji wako bora wanatakiwa wasimame, na Max anasimama kuonyesha uwezo huo. Leo Duke Oga Buya amesimama kuonyesha huo uwezo. Timu nzima imeonyesha kwamba iko tayari sasa kwenda kumaliza msimu vizuri. Ni jambo ambalo tunalifurahisha viongozi na tunaamini litaendelea hivi mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Offensively mna
Maswali
Semaji, tunataka tufahamu taarifa ya Clatous Chota Chama. Tujamwona kwenye
hapa hujamuona Chama, hujamuona Mudathir, hapa hujamuona Chama, Mudathir, hujamuona pia Jonas Mkude. Kwa nini swali lako limejikita kwa Chama?
Tunataka tufahamu taarifa yako nini yuko.
Okay, sawa. Wachezaji wote ambao wamekosekana leo ukimuondoa Kwasi Atola Yao ambaye yeye ana majeraha, wote wamekosekana kwa sababu za kiufundi. Tunacheza mechi na Coastal Union hatua 32 bora, wanatakiwa wachezaji 11 wa kwanza na wengine ambao watakaa bench na wengine ambao hawatakuwa sehemu ya mpango huo. Kwa hiyo mipango ya kiufundi ndio ambayo imefanya hao wote, Chama, kina Mudathir, kina Nkane, wote kutokosekana kwenye mechi ya leo kwa sababu za kiufundi.